Baadaye tukaingia zile ambaye ni ministerial gift na vipawa ambaye vinapewa viongozi wa kanisa, wale wanaongoza kanisa, na ili kanisa iende na hasa watu wakue na wafikie hali moja. Vipawa hivi ndio tulikuwa tukiangalia, na hata hizi vipawa vyatokana sana na kudumu ndani ya Bwana sana. Mungu anapoangalia moyo wako, praise the name of the Lord, anapoangalia moyo wako akiona mumeingiana ndani, anakuchukua. Biblia inasema Yesu akachukua wale aliyetaka mwenyewe akae nao kwanza, baadaye watume. Hiyo ni Marko 3. So hawa wanashikamana na Bwana, ndio wanachukuliwa kati ya kanisa na wanaingizwa katika barabara ya utumishi mkubwa na Bwana wa mabwana. Tukimbia katika Waefeso, hapo tulikuwa tukiangalia Waefeso 4 mstari wa 8. Hivyo husema alipaa juu, aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Unapoangalia ni ya kwamba Yesu wetu aliponunua kanisa, Bwana asifiwe, alipolipa gharama ili tupatikane katika mti wa uzima, ili ufurahie wokovu, uwe na ushuhuda, usikie Mungu, ni kazi ya Yesu msalabani. Bwana asifiwe. Ili usikie uwepo mwingi, ili usikie furaha. It is the work of Christ on the cross. Lazima ujuage hivi. Na sasa akainuliwa sana, akainuliwa sana. Na Biblia inasema alipoinuliwa hivi, akateka mateka. Ili kumaanisha akawa na barabara yake ya kutumikia, na akaweka watu wa kutumika katika hiyo barabara. Nilikuwa nawaambia habari ya ile train ama gari ya moshi. Gari ya moshi kuna mahali inalaliaga. Halo, reli. Ikiwa kwa reli inaenda mahali popote ambaye inaamuliwa na kule juu, Jesus ameshika kanisa. Halo, na ana barabara amepitia, na katika barabara hiyo amechukua watu mateka. Mateka ni kumaanisha ni captive. Unajua, kabla hatujaokoka tulishikwa mateka, tulikuwa mateka wa shetani na tulifanya vile anataka, tulitukanana kama anataka tutukana, tulikasirika, tulifanya vitu vyote. Sasa tunapokuja kwa Bwana anatuweka mateka, anatuchukua mateka na anatuweka barabara yake. Hapa ndio tunakuta hawa ambaye ni watu ambaye wako barabara na hawezi toka. Halo, wako captive, wameshikwa na Bwana wa mabwana. Haleluya. Wamekaa na Bwana, wamedumu na Bwana, mioyo yao iko wazi sana. Ni wao wanaweza simama mbele za Bwana na kuleta mabadiliko. Vipawa vikubwa. Bwana asifiwe. Yeah? Ndio hizo tunazungumza. Maana Yesu alisema mmedumu na mimi sana katika majaribu yangu, na mimi nimewawekea ufalme na mtahukumu. Wana ruhusa ya kuhukumu. Ni wao wanaweza jaji kanisa. Hawa ambaye wamewekwa barabara hiyo. Praise the name of the Lord. Maana wao wameshikwa mateka. Tunaposema wameshikwa mateka, wameambiwa hii ndiyo njia mtapita, mtahudumia kanisa na nimewapa vipawa. Halo, na mtaangalisha kanisa langu barabara hii, na hakuna kuweka barabara ingine, na nimewashika. Wengine wamenyimwa maisha yao. Nilikuwa naangalia Yeremia, tutawaona. Yeremia aliitwa akiwa mchanga, akaingizwa barabara. Aliambiwa ukisoma hata Yeremia 16, akanyimwa furaha hata ya kuoa, akaambiwa hutaoa na hutakuwa na watoto, akaelezwa vitu nyingi, na ambaye watu wengine wakifanywa hivyo wanaweza shangaa.
Woo, haleluya. Lakini ameshikwa na ameingizwa barabara hiyo. Na ukisoma Yeremia 20 anasema, Bwana umeniandaa, umenifinya sana, na nikisema sitanena maneno yako, nasikia moto kwa miguu yangu. Hao ndio naongea habari yao. Na wakati unajua mtu aina hiyo, Bwana asifiwe. Ukigundua mtu aina hiyo akiongea unyama, hata kama unajua kuongea sana. Maana wao wamenyimwa maisha yao ili waingie barabara ya Bwana. Mtu kama Paulo akiitwa, ukisoma Matendo ya Mitume 26 mstari wa 14, anakamatwa akienda njia yake, akienda barabara zake, na Mungu anaona roho yake, anaona ya kwamba huyu atafanya hii kazi. Na Biblia inasema alipoitwa, hiyo tunaweza somewa. Na mtu kama umefungua kwa haraka hiyo, maana tunaangalia hizo vipawa kubwa, lakini inatokana na kudumu na Yesu sana na kuwa na wasi sana na Yesu, kuwa na wasi sana na Yesu. Nani ako Matendo ya Mitume haraka? 26:14. 26:14. Zingine mtakuwa mnasoma nyumbani na zingine mtaangalia. Ni kudumu na Bwana wa mabwana sana. Tukaanguka nchi zote, nikasikia sauti ikisema nami kwa lugha ya Kiebrania, Saulo, Saulo, mbona unaniudhi? Ni vigumu kwako kupiga mateke mchokoo. Hebu nisomewe na Kikuyu hiyo mstari.
Na rĩrĩa twagũire thĩ ithuothe, ngĩigua mũgambo ũkĩnjarĩria na mwarĩrie wa Ahibirania ũkĩnjũria, Saũlũ, Saũlũ, ũũnyariraga nĩkĩ? Nĩ hinya harĩ wee gũgĩikia haki wathecwo na mĩceki.
Unasikia hiyo area, unasikia ni vigumu sana kupiga mateke michokoo. Bwana asifiwe. Anaelezwa hata ng'ang'ana na Yesu. Yeah? Hata ng'ang'ana na yeye ni kazi ya Yesu atafanya. Ni hivi anaelezwa. Anaelezwa niye ndio ng'ang'ana nani? Nimekushika mateka. Bwana asifiwe. Nimekushika mateka. Wewe umesoma, wewe una mambo mengi, wewe ni mkubwa, lakini sasa wewe ni wangu. Haleluya. Wewe ni wangu. Na ndio nilikuwa nakwambia watu hao wanahisi vipawa. Wamekaa na Yesu na nimeumiraneti ya korona ya Yesu. Bwana asifiwe. Halo, sijui na Kiswahili inaitwaje hiyo kutokanisha hiyo. Hiyo kumerani ya goro na Yesu. Yeah? Inaitwaje nani Mswahili? They are very wako through. Yaani wao wanaonana na Yesu vizuri. Wanaelezana vizuri. Sasa anaambiwa wewe sasa ni vigumu sana, na ndio Bible inasema walianguka wakiwa wengi, lakini sauti ilielekea sana kwa moja. Tunaweza kuokoka wengi, lakini sauti ilielekea sana kwa moja. Ikawa kwa huyu mmoja ni kwa sababu ya faida ya wengine, wale wengine wote. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ni vizuri kuelewa hii, wapendwa. So wanaitwa, na hapa ndio tunasikia wanapelekwa akina Musa, wanaletwa kwa sababu ya kanisa. Na Mungu anasema kwa watu wengine nitaongea kwa ndoto na hata kwa maono. What about Moses? Hallelujah. Uso kwa uso tutakaa na yeye kwa kiti pande hii na pande hii. Kama ni counseling vile inakuwa, we shall be talking. Na Musa analeta shida, lakini baadaye Mungu anasema amuue. Hii ni area kali sana. Praise the name of the Lord. Hii ni area gumu sana, lakini ni kwa faida yako. Na hawa watu wanapewa vipawa hizi ni ya kwamba lazima watekeleze jukumu la Bwana wa mabwana. They hear Lord more than anything else. Wanasikia la Bwana kuliko maneno ingine. Yeah? Na hivyo ilifanya Petro waulize wakubwa wale Masanhedrin, amueni nyinyi, tutawasikia nyinyi ama tutasikia Bwana? Muko kwa serikali, mnaeleza serikali, lakini ni vizuri muamue, tutasikia Mungu ama ni nyinyi? Hapo ikatokea mmoja wao akasema, watu hawa waachanwe na wao, isiwe tunapigana na Mungu, waachanwe na wao. Anytime unaona vipawa kuu, Bwana asifiwe, Usikilize sana, maana wametoa taarifa mbinguni na wameshikwa mateka, hawaendi. Mara nyingi niwaambie siri, Bwana asifiwe. Nimefikiri kwa sababu ya kanisa na ikinisumbua niwachane naye, lakini nimeshindwa. Bwana asifiwe. Unajua ni vizuri kuwaeleza, maana nimeshikwa mateka. Ole wangu nisipohubiria nyinyi, hata saa ile mmeleta shida sana. Bwana asifiwe. Lakini sikupenda, nimegeuzanishwa, nimefanywa vitu vingi na huu mkuu wako kwa sababu ya kanisa lake. Na kwa hivyo ni vizuri muone hawa wanatakiwa wadumu. Hata saa hii tukikosana, kabla sijafikiri sana, naenda kwa Bwana wa mabwana. Bwana anakujua sana, anakujua sana na anajua dawa zako, na mimi ndiye atanipa nikudunge, na wewe lazima ukae vizuri udumu. Haleluya. Vipawa vilivyokuu zinatoka kwa Bwana. Ninataka tuingie kidogo, nafikiri tulikuwa ile Wakorintho, maana hapo ndio tunasiona vizuri. Wakorintho, ile Wakorintho wa kwanza 12, nafikiri ilikuwa mstari wa 5 hapo ndio unazinazungumzwa na ikisema tena pana tofauti za huduma na Bwana ni yeye yule. Pana tofauti za huduma na Bwana ni yeye yule. Hizo ndio zinaongewa baada ya zile ambaye zinaitwa supernatural gift, vipawa vile ambaye tuliangalia. Yesu mwenyewe hapo unaposikia Roho Mtakatifu amepeana zile tunaita supernatural gift, vipawa ambaye vinafanya mambo sio ya kawaida. Lakini Bwana wa mabwana aliyenunua kanisa amepeana huduma hizo kwa wanadamu. Yaani amechukua, sisi tukishaokoka anachukua moja, maana anajua kuangalia nani ataweza, nani hata dhurumu, nani ataenda vizuri, anachukua na kuweka. Na sasa tunarudi Waefeso, tunarudi Waefeso 4. Pale mstari wa 9. Basi neno hili aliyepaa maana yake ni nini? Kama si kusema ya kwamba naye alishuka mpaka pande zilizo za chini za nchi. Naye aliyeshuka ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote ili avijaze vitu vyote. So Jesus ambaye tumeona ndiye amepeana pale Wakorintho wa kwanza 12:5 ndio anatajwa hapa kutoka 8 na kuendelea. Na kumaanisha ya kwamba yeye Bwana wa mabwana, ndio nakwambia ni vizuri kushikamana naye, ni yeye alishuka mpaka chini. Unajua Yesu, unaposikia alishuka chini, siku ile Yesu alikuwa ananunua kanisa. Alikuja katika wakati wa Agano Jipya. Bwana asifiwe. Na kuna watu walitumika katika Agano la Kale, akina Yeremia na akina Musa na wengine na akina Samueli. Walipokuwa wanakufa, walikuwa bado wameshikwa mateka na adui. Ndio Bible inasema aliteremka mpaka chini. Alikuwa kazi yake ni kuwatoa huko. Haleluya. Mnanipata? Baadaye sasa inasema naye aliyeshuka ndio yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote avijaze vyote. Anapomaliza hiyo kazi, unajua ilikuwa ya muda kidogo. Acha niwaambie siri. Ile siku tatu, haleluya, zile siku tatu Yesu akiwa msalaba, hiyo ndiyo aliteremka. Maana Bible inasema saa ile walifikiri amekufa, alivalishwa ungu mwingi, ama alivaa ni kama alivalishwa, ni kama alijasiriwa, ndiye akateremka, akatoa akina Nuhu, akatoa wote, akawapeleka paradiso. Ndio Bible inasema saa ile akiwa msalabani, mili mingi ya watakatifu ikaonekana ikitembea Yerusalemu. Ndio nawaambia kuhusiana na Yesu ni kwa nzuri, hata siku utakapokufa ni yeye msaada wako. Sisi ukikufa tumemalizana na wewe, but Jesus Christ hata wachana na wewe, maana ni yeye ana uwezo wa ufufuo, hakuna mwingine. Aliyo nawaambia kabla hujakutana na kiruto yenu na mavitu yenu, shikana na Yesu sana. Maana Yako ukikufa ni kuchanga, watajanga na hema walete. They don't have anything else more. Hawana njia ingine, lakini huyu Bwana atakutoa kaburini siku moja. Mahali tutakuacha tuende nyumba ni yeye tu. Na ndiye alitoa hawa wakaonekana. Bible inasema agicoka akiambata iguru rĩa magũrũ mo ya igũrũ, yani juu ya mbingu zo. Maana ninawafundishaga mbingu tatu. Kuna mbingu tu, tunajua kuna mbingu ya shetani, kuna mbingu ya huko. Mambo yetu inatokaga huko mbingu hiyo juu sana. Sasa hapa juu sana ndio Bible inasema naye alitoa wengine kuwa mitume. So akiwa huko juu sana, Ngai Mwathani. Na sisi ametuokoa tukiwa dunia ya shida. Tunakaa dunia ambaye inarewarewa kama mashera. Bwana asifiwe. Tunakaa dunia ambaye ina ukimwi, ina corona, ina vitu nyingi. Lakini hata hivyo kuna Bwana wa mabwana. Ako juu sana na alienda chini sana. Na niye shaitani ndamakagia ona angĩũka oke thaa ici haha. Bwana asifiwe. Kwa sababu amegongwa. Unajua panya ikishikwa na paka, kitu ya kwanza inavunjagwa mgongo. Sasa inawachiwa. Na paka inakaa hivi. Yesu, shetani amegongwa sana. He is a dying creature. Amegongwa na ndugu wetu mkuu, jina lake ni Yesu, Bwana wa mabwana. Baadaye ametuokoa. Na ameenda juu sana. Lakini akiwa kule juu sana ndiye anatoa vipawa. Anashika sisi tukishaokoka, ananishika mimi. Bwana asifiwe. Na ndio nawaambia lazima mniheshimu. Hakuna hiyo, hakuna kujadiliana. Maana sio nyinyi mmeniita. Bwana asifiwe. We Bwana, hiyo hapo. Nashukuru sana kwa wale wanajua hiyo. Maana nina watu wanajua. Na wana hata nikiingia kuna heri inaingia. Juzi mtu mmoja alikuja kwa mahali fulani. Dada moja ambaye niliombea, sikujua hata Mungu akimhudumia. Lakini alipokuja tukiongea na yeye hivi, wale waliangalia, moja akasema, lakini uhusiano wenu na huyo mtu ni wa ndani sana. Lakini uhusiano huo umetokana na nini? Kuna vitu niliwekwa ndani na Bwana wa mabwana, ikaingia maishani mwake, akawa huru. So anaponiona anakumbuka hiyo. Na hiyo ndio inafanya hata vitu nyingi ifanyike maishani mwa Wakristo. Bwana asifiwe. So akainua wengine mitume. Haleluya. Mitume. Kainua wengine kuwa mitume. Hiyo ndio ya kwanza. Huduma ile inakuwa kubwa. Inatajwa mtu. Na hii huduma ni mtu anaweza kubali kutumwa na Bwana wa mabwana. Na hii ndio tunasemaga mtu kama anahudumu, kama hajatumwa hawezi tekeleza. Nani alikutuma? Maana Bible inasema wataendaje pasipo mhubiri, na mhubiri ataendaje asipotumwa? Sending ni very important. Kwa hivyo hii kipawa hii ni moja kubwa sana ambayo imepewanwa kwa kanisa, mmoja wa wale ambaye wameokoka, maana mimi ni mmoja wa kuokoka, lakini hasa imepeanwa na mwenyewe, maana mtumwa mkubwa ni yeye, maana ndiye alitumwa. He is the first apostle and the great apostle, Jesus Christ. Maana ndiye alitoka kule akaja dunia na kupitia yeye tumepata uzima. Sasa ile roho ya utume ameweka ndani ya wale wamekaa karibu na haleluya, wale wanafungua masikio yao ili wamsikilize, wale wanapanua mdomo wao ili wajazwe na yeye. Na hapa ndio Bible inasema, heri mngekaa barazani mwangu niwashikishe maneno yangu, baadaye niwatume. These are the people in the name of the Lord. Wanaingia kwa mkutano kule juu, wamekubalika kuingia ili watumwe. Bwana asifiwe. And they are faithful. Ni waaminifu.
Si watu wote unaweza tuma. Bwana asifiwe. Kuna mtu unatuma na pesa fulani amegawa singi. Kuna mtu unatuma hapeleki ujumbe ule, anaenda na ujumbe mwingi. Zamani tulikuwa tunatumwa na wazazi wetu, pesa haikuwa nyingi, unatumwa na pesa kidogo, iliitwa pesa 8, sijui ilikuwa 25 cents. Na unaenda ukisema the Lord hawana igata na kile, the Lord hawana igata na kile, the Lord, maana lazima upeleke hiyo umeituiwa, lazima kama upeleki, walikuwa wanainua watu pande hii na kuweka chini na kukula na meno. Wale wazazi wa zamani, wewe ungezaliwa hapo sijui ungekaaje. Sisi ni watu tumelelewa vibaya sana. Halo. Bwana asifiwe sana. Na hivyo hivyo Mungu yeye ni mkali kuliko wazazi, nikupe siri. Maana yeye ni juu ya vitu vyote. Ukikosea, ukiwa mtume, anakugonga vile hujaiona. Yeah? So hawa ndio tunasema mitume. Na kwa Biblia unaweza kuwaona vizuri ukisoma katika Matendo ya Mitume, no, Apostle. Apostle ukitaka kuwaona unawaona vizuri. Timotheo wa kwanza 2:1-7. Ikawa inaongea habari ya mtu huyu mmoja ambaye alijulikana sana. Nasema nikubalie tu nisome chini, wewe ukiwa nyumbani usome hiyo area yote. Kwa sababu Mungu ni mmoja, naanzia 5. Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu, ambaye alijitoa mwenyewe kuwa ukombozi kwa ajili ya wote atakayeshuhudiwa kwa majira yake. Nami kwa ajili ya hao naliwekwa niwe mhubiri na mtume, nasema kweli, sisemi uongo, mwalimu wa mataifa katika imani na kweli. Sasa unaona hapa Paulo anazungumza. Alikuwa anaambia Timothy aliyekuwa pastor wa kanisa la Efeso, ya kwamba maombi ifanywe kwa ajili ya watu wote, maana Mungu hataki mtu hata mmoja apotee, bali wote wapate uzima, waokolewe. Na baadaye anazungumza akisema ya kwamba Mungu ni mmoja. Angalia hali ya hawa watu wa Mungu ambaye ni wakuu. Angalia area yao, hawawezi toka kwa laini ya Mungu mmoja. Na wanasema Yesu ni mpatanishi. Wanamuelewa Yesu sa kati ya wanadamu na Mungu. Hivyo nawaambia, kama unataka vitu yako ieleweke vizuri, lazima uongee na mpatani. Ũrĩa ũnyitithanagia mũiguithania, yatũiguithanĩtie na Ithe witũ. Haleluya, twĩ ciana cia Ngai. Ni yeye anatutetea. Bwana asifiwe. Na Paulo anaambia Timotheo ni yeye anatutetea. Na anarudi anasema, mimi sasa kwa sababu ya area hii, nini nimewekwa? Anasema naliwekwa. So kuna kitu ilitolewa huko nikawekwa. Neno kuwekwa, mahali ingine kwa Kiingereza inasema appointed. Niliwekwa, ile nilikuwa nawaambia kuwekwa katika ile train ama ile mnyororo. Niliwekwa ndani. Na Biblia inasema nilipowekwa ndani nikawekwa niwe mhubiri na mtume, maana alikuwa na nyingi. Lakini nataka usikie mtu. Na anasema hapo, nasema kweli, sisemi uongo. Kururera hau. Kwa maana kuna watu waamini. Mtu kama Paulo hakuaminiwa ameitwa. Bwana asifiwe. Hata mimi katika huduma kuna watu hawakuamini, lakini waamini usiamini, nasema ukweli. Na wamewekwa kwa sababu ya church. Ukiona anasema kweli na iwekwa in bracket, ni tondu kuri andu maregaga. Na unajua anatumiwa watu wanafufuka, anatumiwa watu wanaokoka, mambo mengi yanatendeka, lakini watu walisema na kweli moto onema. Bwana asifiwe. Salimia mtu mwambie na, ama umwambie tu na sauti. Wachagaga, maana tuliambiwa tusalimiane. Mwambie mtu wachaga mashaka. Maana ukiwa na mashaka utaona na usikule.
Utakuwa unaona na huku ukuri. Watu wengine wana enjoy. Maana vipawa hizi zimetolewa na Yesu, kanisa lote lifurahi. Bwana asifiwe. Watu wote wafurahi na wawe chini ya hizo vipawa. Maana ni leadership gifts. Ni vipawa vya kuongoza kanisa. Kwa hivyo wapendwa, tunaona hiyo habari ya hii ambaye ni ya utume. Nafikiri wakati mwingine tutaangalia habari ya manabii, maana zimeenda zimepangwa, lakini kwa wakati wa leo ni vizuri kuona ya kwamba unaweza kuheshimu Yesu sana, ambaye yeye amechukua mateka akawapatia wanadamu vipawa, na the more you grow it is because of his gift. Bwana asifiwe. Bila unaendaga ukikua ni kukaa miguuni mwa mitume. Ni kukaa hapo. Na kukaa miguuni nasema you are submissive to this vipawa. Unatii hiyo na unakaa hapo chini ya miguu ya mitume. Inaona hata fedha ilivyoletwa kanisa, Biblia inasema ikaletwa chini ya miguu ya mitume, kila kitu. Maana hizo vipawa ni vya maana. Inamisha uso na kumwambia Bwana, may God help me. Mungu wewe unisaidie. Mungu wewe unionekanie. Nikakae miguuni hapo. Vipawa hizi umetoa ukawatia wanadamu ni vya maana sana. O rabia zakira loria. Onda iganeria katira mamoshoka. Maeta ibakura bayano shaka. Rikanderia glaina shete yana rabu. Risha kubara ya nomozoka. Maerida rikalia zai. Dear Lord, we worship you. Dear Lord, we adore you. Asante kwa kwenda juu sana. Mwokozi, asante kwa kutoa huduma hizi. Kanisa lako lisonge, kanisa lako liimarishwe. Opakiri na mazaina. Tunapookoka tunakuwa tumepungua, lakini tunapopata vipawa hizi we are able to grow. Riboria mama shandaraba okorobo zakarababozai rikaria mama yangu ribazaina. Thank you, Jesus. Lokalina zodayama okoborina bosayarina. You are Alpha na Omega. You are Alpha na Omega. Wewe umeinuliwa sana. Wewe umetukuka sana. Lo isakira mayandu. Thank you, Jesus. Hallelujah. Rikayando bozuria makata. Rikalaya sorumugai. Hakuwe na wewe Ngai wakwa, hakuwe makeria Ngai wa. Tusimame tuabudu Bwana. Hakuwe Ngai wakwa. Inua mikono yako umwabudu Bwana. Yesu wakwa Karibu karibu Yenie kama ya aka oh ya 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 my God, ya my God, ya. Ukiwa umesimama, sikia, utasema utakuwa karibu na huyu mpatanishi. Yeye ambaye anapatanisha, yeye ambaye ni mwema, yeye aliyeenda chini sana na yeye aliyeinuka juu sana ni Yesu, Bwana wa mabwana, our Christ Jesus, our Lord, our Savior, anayesumbuka na maisha yetu, anayesumbuka na maisha yetu ni Yesu. Aliye mwaminifu sana ni Yesu. Oh, mwaminifu na wa haki, anayetolewa Tafuta wengi kwako. Yesu wakuinua hata leo. Wasema wewe ndiye mwema, wasema wewe ndiye mweza. Ikororoba ya manateterina otorela botateria otorila borina botokarana. Yeah, Jesus. Mwema sana wewe, mwema sana wewe, we mwega mũno Yesu, we mwega mũno wa Ngai, we mwega mũno gatũrũme ka Ngai. Kakarabasandarakarababo. Wewe niwe mwene kanitha. Oh, glory. Inamasaka. Ikaboro. Inakororoba yanarabosana. Eh! Ye mwanani. Wewe ni mwana wa Ngai. Yesu mwega na mũtugi. Tũgĩthiĩ na Zayuni. Thank you, Jesus. We worship you. Abotu. Iguana na mũhoreri. Ũkatwaranĩrie nawe. Ũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Agũthaitha Ngai ũtũhe. Ngoro njororo ta nyama. Nĩguo ciugo ciaku theru cionage ya kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũkatwaranĩrie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ya Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũgatwaranĩrie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage. Yesu, wewe ndiye wetu. Yesu, wewe ndiye juu kula pembeni. Wewe ndiye jiwe kula pembeni. Wewe ndiye mwamba imara. Wewe ndiye mwenye kanisa. Wewe ndiye mpatanishi kati ya mwanadamu na Mungu. Wataka wote waokolewe, wataka wote wapate ushindi, wataka wote wajengwe, wafikie kimo yako, na ndiposa ukainua manabii na mitume. Bwana, utusaidie tukae chini yao ili tusiondoke area hiyo. Bwana, umechukua ukawachukua mateka, ili kanisa lako lisonge. Na leo twasimama mbele zako tukitaka ushindi wako, tukitaka kutendwa mema na wewe, na katikati yetu Yehova, wowote ameingia na hitaji asitoke na hitaji, wowote aliingia na moyo mzito, wewe ushughulikie mioyo, maana wewe ni mganga wa waganga, daktari wa madaktari, wewe mwenye kanisa, wewe washughulikia kanisa lako, shughulikia kila roho, tupatie wiki mzuri, tupatie maombi vizuri, uwe pamoja nasi, utubarikie Bwana katika biasharani zetu, katika kazi zetu, onekana kwetu. We worship you, we adore you, we honor your name. In Jesus name we pray. Unaweza keti kidogo mbele za uwepo wa Bwana. Thank you.